Na mtazamaji, popote pale ulipo duniani, shukrani za kipekee zikufikie hapo ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za michezo na kiburudani kwa ukweli na uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Leo ninayoripoti kutokea ndani ya Young Africans ambao wanakwenda kuandika historia mpya kwa kucheza mechi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 dhidi ya Asas kutokea Djibouti. Kuelekea mtanange huo, Young Africans kupitia kwa afisa habari Ali Kamwe tayari wamekwisha kuweka wazi mipango mizito ambayo wameiandaa, hali kadhalika viingilio na hata muda wa mchezo. Kwa kwanza ni kwamba mechi itapigwa saa 11 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex ambao upo Chamazi, Dar es Salaam. Na ni kwamba Young Africans kikosi chao kipo imara tayari kwa mchezo huo wa kwanza kabisa ambao wanaamini watawafuta machozi Young Africans, kuzingatiwa kwamba wametoka kupoteza mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo hasira zote inabidi wakazishushie kwa Asas. Na ni kwamba kuelekea mchezo huo tayari viingilio vimewekwa wazi, kwa maana ya VIP A itakuwa shilingi 30,000, VIP B itakuwa shilingi 20,000, huku mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000 za Kitanzania peke yake. Kwa hiyo tiketi zote zimeanza kuuzwa makao makuu ya club Jangwani, lakini pia vituo vingine vitatangazwa kupitia mitandao ya kijamii ya Young Africans kadri muda utakavyokuwa unakwenda. Kuelekea mchezo huo, Yanga wanahitaji kupata ushindi mbele ya Asas ili waweze kukata tiketi ya kuendelea mbele kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya kufika kwenye group stage ambayo kwao itakuwa ni mafanikio vile vile, kwa sababu Young Africans ikumbukwe msimu uliopita waliweka rekodi ya kufika kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo hata hivi sasa hilo deni linawakimbiza, japokuwa kule ilikuwa ni upande wa shirikisho, huku ni klabu bingwa, lakini bado yote ni michuano ya kimataifa. Hakuna mashaka juu ya ushindi kwenye mechi hiyo kulingana na mipango ya kocha Gamondi ambayo ameweka wazi, ambayo ameendelea kuitengeneza ndani ya Young Africans. Lakini katika jicho la kitaalamu ni kwamba Young Africans wanahitaji kujiandaa sana kwa sababu michuano ya klabu bingwa sio michuano ya vilaza. Yaani hii ni michuano ambayo kila anayeshiriki ni bingwa kwenye nchi yake na anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri Jumapili tuone game itakuwaje.